Good habits can make rational sense, but if they conflict with your identity, you will fail to put them into action. That's a quote from somewhere in the middle of chapter 2 ya kitabu cha Atomic Habits. Tunaendelea. Last video we did chapter 1, so today I'll be sharing what I've learned from chapter 2 ya kitabu hichi. As you heard the quote, kuna vitu kabisa unajua kwamba I have to do this, this is good for me, but at the end of the day unashindwa kukifanya. And I think sio mimi, tunaamini tupo wengi ambayo we go through that. So in chapter 2, the author James Clear amejaribu kuelezea like why that happens, where do we get our beliefs from, and how to change our habit, how to change your behavior. Na mwanzo kabisa ameelezea kwamba there are three stages in behavior change. You can change your outcome, you can change the process, and you can change your identity. And when it comes to outcome, this is related to results. Kitu ambacho unakitaka, the end product. Unataka kupungua ni kupungua kilo zenyewe, that's the result. But when he's speaking about the process is the system, kwamba natakiwa nibadilishe chakula changu, diet yangu, natakiwa nianze kufanya mazoezi, vitu kama hivyo, ndio system. But when he speaks about the identity is what you believe. Most of us, we don't believe onto something, ndio maana tunashinda kukifanya. Most of us, we have negative beliefs. Unajua kwamba we usually undermine ourselves. Kwamba let's say wewe kama wewe, you want to start something, but you believe that you're not worth starting that thing that you want to start. Changamoto inaanzia hapo. And I think I've had guests ambao tumeongelea ile issue a lot in the previous podcast episodes, but I'll also point it out kwamba personally, I'm not a big fan ya kumkatisha mtu tamaa. Hata kama wewe ukiamini, usimkatishe mtu tamaa, wewe mwache akifanye. Everyone is destined on their own direction and everyone has their own visions. Sasa, most of our friends au watu kwenye society, let's say you want to start podcasting, ukamwambia rafiki yako kwamba yeah, I want to start podcasting. Instead ya kukumotivate au kukwambia nikusaidia wapi, they'll start telling you things like, yani wewe ndio ufanye, acha masiara bwana, na mtu fulani afanye nini, wewe ndio unataka kuanzisha vitu kama hivyo, ikiwa kikubwa, nani atakusikiliza? Things like that. With that, it creates a belief inside you kwamba you're not worth creating that thing. And at the end of the day, hata kama ukianza, utaishia katikati, kwa sababu obviously when you start something, you won't see the results on the first few tries. And if you don't see results kwenye your first few tries, that means you will confirm what you believed before. Kwamba, hamna mtu anasikiliza kweli. Like, da, hapana. Maybe my thoughts are not worth going out there. Maybe what I believe is not supposed to be seen out there. Maybe mi sijui chochote, why would I have to share? And things like that. Kwa hiyo, if you have that negative beliefs or you have those limiting beliefs on yourself, at the end of the day, hata kama unajua kwamba this is what you need to do in order to make yourself happy or to succeed au kutimiza malengo unayotaka, you won't be able to achieve them kwa sababu you don't believe you deserve that achievement, if that makes sense. So basically, what the author wa kitabu hichi amejaribu kuelezea ni kwamba if you want to change something, we have to start by changing our beliefs. And ameongelea pia like where do we get our beliefs? And personally, I also think this is very true kwamba we are born in chances. Unajua kwamba wewe umezaliwa katika familia ya aina fulani, mimi nimezaliwa katika aina familia ya aina fulani. Sikuchagua wewe wala wewe hukuchagua. And familia yako inaishi kwenye mazingira ya aina fulani, umeenda shule ya aina fulani. I think that is what builds up what you grow into. Unajua, and maybe we usually neglect those small things, but I feel like they have a really huge impact on us. Sometimes unaweza kuelewa kwa nini mama yako alikuwa hataki ukae sana, ulale kwa jirani, ulale kwa ndugu, kwa sababu you might learn something ambayo it's not good for you, it's negative to you and things like that. Sometimes hata wazazi pia wanachangia for you to have those negative beliefs and all that. So personally, I think environment is a really huge factor. Unfortunately, kama nilivyosema kwamba hajawahi kuchagua umezaliwa wapi, umezaliwa katika familia ya namna gani, but It doesn't mean you can't change, kwa sababu you grow. Sasa hivi you get to choose friends, you get to choose people ambao you'll spend most of your time with. Those are the people that will shape your belief. Kama unakaa na watu ambao they think big, they ni wathubutu, best believe hata kama wewe ulikuwa huamini kwenye kuthubutu, you will try kwamba mbona marafiki zangu wanaweza, mimi kwani nashindwa kivipi? Unaelewa eh? And amejaribu kuelezea kwamba this identity ambayo ndio hiyo belief inakuwa built through repetition, na sio lazima uwe repeated kwako wewe. Unaelewa kwamba imagine umekaa na rafiki yako, yeye kila siku anajaribu kitu kipya kinafanikiwa, anajaribu kitu kipya kinafanikiwa. Next time wewe kama wewe you'll be inspired to do the same, kwa sababu umeona anapata matokeo anayotarajia. So wewe kama wewe pia you'll have that identity, unakuwa una adapt identity yako au belief yako kutoka kwa huyo rafiki yako. So I think we all know the famous quote kwamba you become what you believe. I think that's true, kwa sababu as long as you believe onto something unaweza ukaachieve. Kama wewe unaamini kwamba bana, mimi I'm not destined for more, mimi nimekuwa destined kwa umaskini, I think ni ngumu sana wewe kupata mafanikio by coincidence. Ila kama unaamini kwamba you're destined for big things, you're destined for more, I think you can achieve them, kwa sababu you will be eager into achieving them. Unajua eh? Unlike ukiwa hauamini kwamba you're just, utakuwa uko, bana, this is the status quo, this ndo maisha yangu yalivyo, haiwezi kabadilika, ndo this is my destiny, mimi ndo nimepangiwa hivi. So I think that is very big. Na as I said kwamba kwenye marafiki, that's something huge. Unaweza ukawa wewe kama wewe una elimu kubwa sana, lakini kupitia watu wanaokuzunguka ukaona kwamba una uwezo wa kufanya vitu vikubwa, as long as wao wanafanya vitu vikubwa. Na kama wao nao pia ni negative people, hata kama wewe ulikuwa positive, kama vile nilivyoelezea mwanzo kwamba you might want to do something big, alafu watu waliokuzunguka au environment iliyokuzunguka ni negative mindset kwamba bwana, hivi vitu wanafanya wazungu, hivi vitu sio vya kufanya mbongo tena wa kijiji fulani, huna hata elimu. Ukiona watu wa namna hiyo, hata kama you are thinking big, you will just be limited, kwa sababu watakuwa wanakupa doubts. Unajua when you're starting something, lazima, yani you will always have doubts. Lazima utakuwa na doubts, but at least ukiwa na people ambao wanakupa moyo au wao pia wanafanya progress, wanaweza kuwa na kuinspire wewe uendelee na unachokifanya. I don't think if I had people negative ambao wamenizunguka ningekuwa naendelea. I have people ambao pia wao wanafanya vitu vikubwa, wana ni support ninachokifanya, so hata mimi mwenyewe napata ile motivation ya kusema naendelea, naendelea. But if I had people ambao wanani drain energy yangu, bana, cheki jamaa wapoteza muda, the amount of time you take to edit just for that just for 10 views, unaelewa eh? It's negative na hawakupi any motivation ya kuendelea. So yeah, watu wanaokuzunguka ni watu muhimu sana. So like a side note, yeah, I was listening to this podcast inaitwa The Game by Alex Hormozi. Akawa anaelezea kuhusiana na confidence. Alikuwa anasema kwamba confidence is a skill and you develop it by repeating an action na kupata feedback, if that makes sense. Ni kama experience, unajua ukiwa on your first day at work, obviously kuna vitu vingi sana hujui, kwa hiyo hujui hata kazi jinsi inavyofanya. Ile unavyofundishwa, unavyozidi kuna unapata experience, inafika hatua kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya masaa mawili ukifika ofisini, you just do it in 30 seconds or, I mean 30 minutes, dakika 10, quick, chap chap sana compared na jinsi ulivyokuwa unaanza, kwa sababu you're confident on whatever you're doing. You know kwamba nikifanya hivi, this is the result that I'll get. Maybe it doesn't directly relate na nilichokuwa naongelea kuhusiana na hichi kitabu, but it's better off nimeshare, kwa sababu maybe you'll learn kwamba sio kwamba you're not confident, it's just that you don't have enough proof to prove on whatever you're doing. So you endelea tu, your confidence is gonna grow onto it. So kitu kikubwa nilichojifunza kwenye chapter 2 ni kwamba to change your habit, you have to change who you are. You have to focus on your identity first. You have to focus on what you believe. You have to change your limiting beliefs ambazo ulikuwa unazo kabla, Na uzifanye kwamba ziamini kwenye kitu ambacho unataka kukifanya, then that's when you are gonna make a habit stick into you. I hope umejifunza kitu, and as I said earlier, kama umekusoma hichi kitabu, I'd like to know pia kutoka kwako umejifunza nini.